Juzi nilialikwa kwa ndugu yangu Chonchorio, nilikwenda. Jana nikaa kwa mheshimiwa mbunge wa jimbo hili, nilikwenda. Ndugu yangu Kangwai naye amenialika, nimekuja. Kesho Esther Matiko amenialika ufunguzi wa Matiko Cup, nitakwenda. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kama mlivyonitambulisha ni mkuu wa wilaya, ni kiongozi wa wote, sawa jamani? Na nilisema jana, yeyote anialike nitakwenda bila kujali cheo, wadhifa, maskini au tajiri. Alichonielekeza Mheshimiwa Rais kama mwakilishi wake, nije niwatumikie wanatarime wote. Narudia tena, nije niwatumikie wanatarime wote. Kwa kusema hivyo, mimi ni mtumishi wenu, mnitume mnavyoweza, mnitumie mnavyoweza kunitumia. Lakini kuja kwangu kwenye maeneo kama haya na shughuli kama hizi, sio kwamba sina kazi za kufanya, nazo nyingi sana, lakini washukuru wao wote walionialika. Kuja kwangu kuna faida kubwa. Yawezekana wao wamenialika, lakini mimi wananipa nafasi kubwa ya kukutana na ndugu zangu hao wanatarime. Kwa hiyo Jackie, nikushukuru sana, umenileta hapa. Kuna watu nilikuwa siwajui, nimewajua. Kwa hiyo napata nafasi kubwa kama kiongozi kuwajua watu nao waongoza, si ndio raha yenyewe jamani? Na kila sehemu napoenda naenda kwa faida, siendi kwa hasara. Nitoe mfano, jana nikiwa kwa mheshimiwa mbunge, kipindi naanza kuongea, kabla sijaongea, sijamwalika mzee wa kimila kuongea, kuna mwananchi alisema changamoto, au uongo? Nani anakumbuka? Ehe. Alisemaje? Barabara ya Nkende. Leo nimeenda na diwani pamoja na meneja wa TARURA Nkende, na tumeshatatua tatizo. Faida sio faida jamani? Je, ningejifungia ndani nisitoke, nisije kwa wananchi wangu ambao mimi ni mtumishi wao, ningeyajua? Kwa hiyo wakati mwingine hapa napata nafasi ya kujua mengi, lakini kuwajua na viongozi wangu na naona kuna kidole ndio. Asante. Nitapata muda wa kupata zote hizo. Nitakuona mzee wangu. Nikipata muda wa kukutana na ninyi hivi, mnanituma, si ndio? Na nimesema mimi ni mtumishi wenu. Mimi sio mtawala. Nikifungia ofisini mle nitakaa na mafaili, lakini sitajua changamoto za watu. Kwa hiyo napenda kutoka. Niwaombe wanatarime, yoyote nialikeni mpaka vijijini, mimi nitakuja. Mimi ni wa kwenu. Lakini pia napata fursa ya kuwajua watu wangu vizuri. Kwenye misafara hii nimeshawajua watu wangu wote na nitaendelea kuwajua. Cha pekee ambacho niwaombe wanatarime, tuwe wamoja. Tarime hii ni lulu. Tarime hii ina fursa nyingi zinatuhitaji sisi wanatarime kuzitumia. Tukiwa na machafuko, tukiwa na mapigano, tukiwa na malumbano, hatuwezi kuleta maendeleo ndani ya Tarime, au uongo? Hatuwezi kuleta. Tunahitaji tulete maendeleo ya kweli, na maendeleo ya kweli yatakuja kama sisi wote tutashirikiana. Ndio maana nimesema, ndugu yangu Jackie, nikupongeze sana, pamoja na Chonchorio niwapongeze sana, Mheshimiwa mbunge nimpongeze sana kwa kunialika, na Esther Matiko nakupongeza, umenialika kesho nije kwenye shughuli yako, kwa hiyo nakupongeza, nitakuja. Kwa hiyo nimpongeze Chonchorio kwanza kwa kutambua kuna kosa lilifanyika.
Zungumzia jana, sitaki nirudie. Na niombe wanatarime tuwe na uzalendo na nchi yetu, tuwe na upendo na nchi yetu, tuwe na upendo na viongozi wetu. Huu uongozi ambao tunao sio kwa nguvu zetu, sio, ni Mwenyezi Mungu ametupa. Viongozi wangu wa dini mpo hapa, nafikiri mtatambua uongozi tunapewa na Mwenyezi Mungu, na pale Mwenyezi Mungu atakapoamua wewe uwe kiongozi, si ndio? Huu umati nikikadiria wanaweza kafika watu 800 900 hivi mpaka 1000. Kwa Chonchorio nilikutana kwenye kuna kundi kubwa. Kwa mheshimiwa mbunge na kwenye kwa kuna kundi kubwa. Ilinipa nafasi ya kuwajua watu wangu na waongoza. Ilinipa nafasi ya kuwajua. Nikapewa na jina. Jana nimepewa jina naitwa Mwita Goele. Wazee walinipa pale. Kwa nashukuru, ningepata wapi hilo jina kama nisingeenda. Kwa najitahidi kutenga muda wangu nikutane na wananchi, nipokee changamoto, nione namna ya kuzitatua. Na hii yote namwakilisha Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais habagui, au uongo? Anatupenda sisi sote. Akileta shule haichagui shule Chadema, CCM, ACT Wazalendo. Akileta huduma za afya hazichagui. Barabara tunazipita sisi sote, si ndio? Bila kuchagua, bila kubagua. Kwa hiyo na mimi sina sababu ya kubagua. Nyie wote ni wa kwangu. Na mimi nawaomba mnisaidie kutatua kero za wananchi, kutatua changamoto za wananchi, hata kuniambia wapi kuna changamoto niweze kwenda. Tarime oye! Tarime safi! Tanzania oye! Tunayo katiba ambayo ni katiba nzuri kabisa, ndio inayotuongoza na ndio maana kuna utulivu na amani, si ndio jamani? Kwa hiyo tuendelee kuunga mkono viongozi wetu. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana kwenye kila sekta, kwenye afya, kwenye elimu, kwenye miundombinu. Lakini wote lazima tutambue changamoto huwezi kuzimaliza kwa siku moja, si ndio? Hata kwenye familia zetu hapa najua watu mna mke, mna mume. Kwenye ndani ya familia kuna changamoto hujazimaliza, sembuse nchi. Kwa hiyo tutatatua wakati kwa wakati, lakini kwa kasi kubwa. Mwaka 2024 ulikuwa ni mwaka wa mafanikio makubwa na matumaini makubwa sana. Wote tumeona, ni mashahidi. Kwa hiyo mtu akisema kwamba hakuna kilichofanyika anadanganya. Na hii ni kwa awamu zote, kuanzia awamu ya kwanza ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, awamu ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka ya sita. Na tunaamini mazuri yanakuja, au uongo? Hebu tumpige makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Haya, wale wanaompenda Dr. Samia Suluhu Hassan, nyosha mikono juu. Nyosha mikono juu. Nashukuru. Lazima tuwe wamoja. Tuna sababu ya kubaguana? Mheshimiwa Rais anatubagua? Basi tupendane, tufanye kazi pamoja.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.